Hello, so leo nimeenda 305 Karafuu iko Masaki, which is I didn't know kama walihama before alikuwaga Kinondoni, na nimeenda kama mnavyoona hapo, location ni nzuri kwa mapicha picha, kwa mtu unayetaka mapicha picha. My friend, this place is good oh. This place is very nice oh. This place is fantastic oh. Kama mnaona nachukua ma video lazima mjue jamani, hii location iko Oyster Bay karibia na Food Lovers ya zamani, Food Lovers. Kama mnavyoona hapo location, kama hiyo sehemu ni location kubwa. Hapa sijarekodi vizuri, jua ilikuwa halijachachafya, lakini location ina matter kudadadeki. Kama mnavyoona hapa, nakwambia nazunguka nazunguka hapa, najizungusha huku nasubiria bili yangu. Nikija kwenye chakula, chakula chao kilikuwa ni kitamu hatari jamani. Niliona kitu cha prawns na chili sijui na nini nini. We, nilikula mpaka nikajilamba nikatamani kuongeza tena, lakini hela haikuruhusu. Kama mnavyomuona hapo mkaka anapita very professional, kaka alitusave vizuri. Kuna sehemu nyingine unaenda unaomba mtu akupige picha, anaanza kuangalia juu chini, mara anakupiga picha vibaya. Yule kaka alipiga picha vizuri, alinivamia, alipiga picha vizuri, alitupiga picha vizuri sana. Kama mnavyoona hapo wana kila drinks unayotaka, sijui wine, sijui mojito, sijui nini nini wanayo. Pia wana outside view, kwa mtu unataka kuja kukaa nje, ukae nje uenjoy. Kama mnavyoona vitu vimekaa hapo, sehemu nzuri jamani, mbuyu umechachafya, mbuyu umechachamaa, mbuyu uko bie bie. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, nikawa naendelea kurekodi tu na rekodi na rekodi. The place is so nice, it's giving the view. Hivi unajua, lakini saa nyingine view nayo inakufanya mtu unakuwa unapumua. View saa nyingine inakufanya mtu unakuwa una relax. View saa nyingine inakufanya mtu unakuwa unatoa stress. View matters. Ndio maana unaambiwa ukiwa unaumwa unapata depression, jaribu kuwa unatoka out, lakini sio unaenda out unaenda sijui masehemu ya kelele kelele, hapana. Njoo 305 Karafuu, wako located Oyster Bay jamani, na wako bei yao ni nafuu ya chakula, usiogope hapa. Ukija hapa bei yao ni nafuu kabisa ya chakula. You can even come for drink. Kwa wale wenye familia, you can come with your kids mcha Jumapili, unakuja una make an order, unapewa on time. So sehemu unaenda unapewa, unaweka order, wanaanza kukuambia hichi hakipo, kile hakipo. Vyote vimeandikwa kwenye menu yao, vipo jamani, vipo vipo vipo. The place is nice, the service is nice. Unaenda sehemu mkubwa nzuri, and then the service is boring.
Na bahati ya kukutana na wewe.
Kama mnavyoniona hapo, nikaagiza chakula kikaja. Look at that, look at that food jamani, food imekaa sehemu yake. Food imechachamaa, food nzuri, chakula kilikuwa ni kizuri, fresh. Unajua maana ya fresh food? Fresh food, fresh food unakula ukinai, juisi yao nayo ilikuwa ni fresh, haijawekwa masukari, sijui kuwekwa mimaji, hapana. So yeah, that what's up. Yeah, so kama mnavyoona, I enjoyed, I really enjoyed.